Shetani anaweza akahukumu hasara, akahukumu akaiba maisha yako, au akakubadilishia maisha. Shetani anaweza akahukumu watoto wako, anaweza akahukumu uzao wako, maanake tayari unakuwa umekamata mautini. Shetani anakuwa amekamata. Hiyo ni mauti ya mwili ambayo shetani anazuru maisha yako, shetani anazuru mafanikio yako. Kila unalolifanya halifanikiwi, kila unachokipanga kinaharibika, chochote unakaribia, umekaribia kwenye mafanikio yako, umepambana vya kutosha, umewekeza vya kutosha. The moment, wakati unakaribia kwenye mafanikio yako, shetani anakutenda kwa hila na anaharibu mafanikio yako na anaharibu jitihada yako. Dunia ilipofika mahali hapa sasa, dunia ilipofika sasa, sio jitihada pekee inaweza kusaidia maisha mtu, sio jitihada pekee wala juhudi za mtu pekee zinazoweza kusaidia maisha mwanadamu. Jiponye nafsi yako kutoka katika mauti ya shetani. Jitihada ni sawa na ya muhimu sana, na mimi nakusisitiza uwe na jitihada, lakini jitihada yoyote haiwezi kufanikisha mtu. Lazima iwe jitihada na nguvu ya Mungu. Inapoungana jitihada na nguvu ya Mungu, jambo jipya linatokea kwenye maisha ya mtu. Kwa hiyo shetani anaweza akaachilia mauti kwenye maisha yako, shetani anaweza akaachilia mauti katika tumbo lako, shetani anaweza akaachilia mauti kwenye kazi yako, shetani anaweza akaachilia mauti kwenye mashamba yako. Ni kweli umelima na jirani yako mashamba yamepakana kabisa, umelima wote viazi, lakini vya kwako vimefinyaa, vya mwenzako vimestawi. Wao wamelani na ardhi ili sikutolee matunda. Sikia nikwambie, Yesu ameshinda na anatangaza ya kwamba anamhamisha mwanadamu ambaye ameamini, anamhamisha kutoka katika mauti, na Biblia inasema huyu mtu amepita kutoka mautini na ameingizwa uzimani. Hiyo ni mauti ya mwili. Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini iko mauti ya roho, hayo ni kumkosa Bwana. Ndipo mwandishi anasema kwamba mwizi haji ila achinje na kuharibu na kuangamiza. Na anasema mimi nalikuja ili muwe na uzima, kisha muwe nao tele. Ndoa yako iwe na uzima, kazi yako iwe na uzima, watoto wako na uzima, afya yako iwe njema, mambo yako yawe na uzima. Biblia inasema kwamba roho yako iwe na uzima. Kwa nini anasema kwamba nalikuja ili muwe na uzima nao sasa, kisha muwe nao tele? Anazungumza kwa habari ya tumaini jipya katika ulimwengu ujao, mwana kondoo Mungu atakapofunuliwa katika utukufu wake, hapo ndipo utajua ya kwamba ulichelewa kumkiri Yesu, ulifanya masiara kumpokea Bwana. Hapo ndipo patakuwa na kilio na kusaga meno. Kwa hiyo mauti ya pili ni mauti ya roho ambayo mwanadamu ataipoteza. Tukajifunza tukasema ya kwamba itamfaidia nini mwanadamu akipokea vitu vyote lakini akapata hasara ya roho ya nafsi yake. Na Biblia inaposema nafsi pale iko inamaanisha roho ya mtu ambayo ndio itasimama mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, na hiyo roho itatoa hesabu ya matendo ya mwanadamu ambayo ameishi hapa duniani. Sikia nikwambie, mwanadamu yeyote unayemwona, iko siku ambayo inakuja, wanadamu wote wa rangi zote, wa kabila zote, wa taifa zote, wa rangi zote, wembamba kwa wanene, warefu kwa wafupi, wote watasimama mbele za Bwana, na hapo ndipo vitabu vitafunguliwa, vitabu vya matendo vitafunuliwa, ndipo ambapo wanadamu watahukumiwa kwa matendo yao walioyatenda. Ndipo Yohana anasema heri wafafao katika Kristo Yesu wapate kupumzika baada ya tabu zao. Kwa hiyo kwa mauti ya roho mwanadamu atapoteza roho yake kwa kuiangamiza katika jehanamu ya moto, kwa sababu alimkataa Yesu. Moja ya dhambi kubwa ambayo mwanadamu atahukumiwa sio kwa sababu alitenda dhambi tu, hapana, ni zaidi ya hapo, ni kwa sababu alimkataa Yesu. Kwa hiyo kwa sababu umemkataa Yesu, ndipo ambapo Biblia inasema kwamba amwaminie yeye hahukumiwi neno, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa. Kwa nini? Kwa sababu hakuliamini jina pekee la mwana wa Mungu. Kwa hiyo unapomwamini Yesu Kristo, kila mauti kwenye maisha yako ambayo imerekodiwa mbinguni, imerekodiwa katika vitabu vya kichawi, imerekodiwa na ardhi, imerekodiwa na anga, inafutwa hiyo mauti kwenye maisha yako. Sikia nikwambie kitabu cha Ile sura ya kwanza mstari wa sura ya 8 mstari wa kwanza, Biblia inasema ya kwamba wala hapana hukumu ya adhabu juu ya wote walio katika Kristo Yesu. Kwa nini? Kwa sababu sheria ya roho wa uzima imeweka huru, bali na sheria ya dhambi na mauti. Maana yake nini? Iko mauti au iko mauti ambayo mwanadamu tayari amekwisha kuhukumiwa. Sheria ya dhambi na mauti ambayo imeachiliwa katika maisha ya watu ili kuwatumikisha katika dhambi, ili kuwatumikisha katika ulevi. Lakini habari njema ni kuwa ya kwamba mwana wa Mungu amefunuliwa katika mwisho wa nyakati, katika utimilifu wa nyakati, ili asivunje kazi ya Ibilisi, ili akutoa katika mauti, ili akutoa mautini na akuingiza uzimani. Nini maana kutoka mautini? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nini maana ya kupita kutoka mautini kuingizwa uzimani? Maana ya kwanza ya kupita kutoka mautini na kuingizwa uzimani. Maana ya kwanza, kuhamishwa kutoka mautini na kuingizwa uzimani, maana yake ni kuhamishwa kutoka katika ufalme wa giza na kuingizwa katika ufalme wa Mungu. Yaani Mungu anakuhamisha kutoka katika ufalme wa wachawi, ufalme wa waganga, ufalme wa laana za mizimu, ufalme wa laana za ukoo, ufalme wa laana za tabia za miungu. Unahamishwa kutoka katika ufalme wa giza unaingizwa katika ufalme wa nuru. Hapo ndipo mwanadamu, Biblia inasema ya kwamba kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Yesu anakuhamisha leo kutoka katika ufalme wa giza na anakuingiza katika ufalme wa nuru. Maana ya pili ya kupita kutoka mautini na kuingizwa uzimani, maana ya pili ni kutoka katika Misri yako na kuingizwa katika Kanaani yako. Mungu alilihamisha taifa la Israeli ambayo ilikuwa katika nchi ya Misri. Nchi ya Misri ni nchi ambayo wana wa Israeli walitumikishwa kwa mapigo, walitumikishwa kwa kazi ngumu, walitumikishwa kwa laana, walitumikishwa kwa mambo mabaya. Lakini Mungu aliposikia kilio chao, Biblia inasema alipoyaona mateso yao kutoka mbinguni, akamtuma Musa ili awakomboe watoe katika nchi ya Misri na anawapeleka nchi ya Kanaani. Nchi ya Kanaani, nchi ambayo ilikuwa imejaa maziwa, ilikuwa imejaa asali, ilikuwa ni nchi nzuri iliyokuwa inapendeza. Biblia inasema ya kwamba Mungu anamtuma Musa kama mwokozi wa wana wa Israeli. Anapotuma katika nchi ya Misri, anakutana na Farao. Farao anamzuia kuwachukua wana wa Israeli kwenda katika nchi ya Kanaani. Mungu anaagiza mapigo kwa mkono wa Musa, anampiga Farao, anawachia wana wa Israeli. Sikia nikwambie leo, kama yuko Farao anayetesa maisha yako, jioni ya leo lazima achie maisha yako. Ikiwa wamezuia, wamekuzuia kwa muda mrefu katika nchi ya Misri, katika nchi ya Misri, Bwana anakutoa leo. Inawezekana yuko Farao. Ninapozungumza Farao, inawezekana ni wachawi. Ninapozungumza Farao, inawezekana ni waganga. Ninapozungumza Farao, inawezekana ni hukumu. Sikia nikwambie, Mungu anawatoa wana wa Israeli katika nchi ya utumwa, yaani nchi ya Misri. Maana ya tatu ya kutoka katika ya kutoka mautini kuingizwa uzimani ni kutoka katika mateso, kutolewa katika mateso na kuingizwa katika hali nzuri, kutoka katika mateso, kutoka katika mateso, mateso ya ndoa, mateso ya dhambi, mateso ya magonjwa, mateso ya kila namna. Bwana anamhamisha mtu. Kwa nini? Kwa sababu yeye ana mpango wa kumtoa mwanadamu katika mauti, kumtoa mautini na kumwingiza uzimani. Haleluya, haleluya! Sijaona kama unashangilia. Haleluya! Fanya zaidi ya hapo, Mungu anamtokea Anamwambia nenda kwa wana wangu, yani wana wa Israeli, wana wa agano, ukawaambia ya kwamba Bwana amenituma ili niwakomboe. Inawezekana wana wa Israeli hawakumwelewa Musa, hawakumwelewa Musa, lakini Mungu anamwamini, anamwambia nenda kwa wana wa Israeli ukawatoa katika nchi ya utumwa. Sikia nikwambia, wanadamu ameteswa. Biblia inasema Yesu Kristo yeye ametumwa kwetu ili apate kutukomboa, kututoa mautini, mauti ya dhambi, mauti ya magonjwa, mauti ya mateso, mauti ya laana. Yeye anamtoa mtu. Inawezekana ni kweli umeokoka, lakini bado uko mautini. Inawezekana ni kweli unaenda kanisani, lakini bado uko mautini. Yesu Kristo mwana wa Mungu, yeye anamtoa mtu mautini na anamwingiza uzimani. Na hapo mwanadamu, na hapo mwana wa Mungu, yani Kristo Yesu ambaye ni Adamu wa pili anapotokea, anahakikisha ukombozi wa mwanadamu unakamilika kwa njia ya msalaba na kwa njia ya damu yake. Na anapoimwaga damu yake, Biblia inasema ya kwamba ni kitabu cha Ufunuo sura ya 5 kuanzia mstari wa 9 ya kwamba nao waimba wimbo mpya wakisema, astahili mwana kondoo wa Mungu, wewe uliyechinjwa ukamnunulia Mungu watu wa kabila zote, lugha, dini zote, ukawafanya makuhani wafalme. Maana pale Yesu anapotokea katika ulimwengu huu, anapomwaga damu yake pale msalabani kwa njia ya kusulubishwa, anawanunua watu na wanakuwa miliki ya Mungu. Maana mtu anapookoka anamilikiwa na Bwana, Bwana anakuwa mmiliki wake. Unapoenda dukani ukiwa na pesa yako, unahitaji bidhaa fulani, utafika pale dukani utampa pesa muuza bidhaa, na utakapompa pesa atakupa bidhaa. Ile bidhaa itakuwa ya kwako, wala hakuna mtu akukuuliza kwa nini, kwa sababu umeigharimikia kwa pesa, imekuwa mali yako. Yesu Kristo mwana wa Mungu alikuja duniani pale msalabani, alikuwa akifanya biashara ya kuwanunua watu kutoka utumwa wa dhambi, kutoka mautini, na pale anapowanunua analipa gharama ya damu ya Yesu kwa Mungu wetu. Anapoilipa anachukua watu wote wa kabila zote, na Biblia inasema ya kwamba kila amwaminie, Biblia inasema kwamba atasamehewa dhambi zake. Kila amwaminie ana uzima milele. Yeyote jioni ya leo atakayeamini, uko uzima utakaoachiliwa kwenye maisha yake. Yesu Kristo aweza kuachilia uzima kwenye maisha yako, uzima kwenye maisha yako aweza kukutoa. Na pale Yesu anapoilipa ile damu yake ya msalaba, anapoitoa anawachukua watu wote, anawahamisha. Hapo ndipo neno la Mungu katika kitabu cha Wakolosai ile sura ya kwanza mstari wa 13 linatimia kusema ya kwamba naye alituokoa kutoka katika nguvu za giza. Maanake kupita kutoka mautini kuingizwa uzimani, ni kuhamishwa kutoka nguvu za giza na kuingizwa katika uzima wa milele. Haleluya! Wakati tu mtu anapookoka anapokea uzima wa milele. Wakati huo huo, dakika hiyo hiyo, mtu anapookoka anapokea uzima wa milele. Haleluya! Usiondoke, liko jambo Bwana atakufanya kwenye maisha yako. Kwa hiyo usiondoke, usikubali mawazo ya shetani, usikubali shetani ya kudanganya. Wakati mtu anapookoka anapokea uzima wa milele, uzima wa milele, anakuwa mrithi. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana sura ya kwanza ule mstari wa 12, Biblia inasema kwamba bali wote waliopokea Yesu aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Nini maana yake? Mtoto ni mrithi wa mali za baba yake. Mtoto ni mrithi wa mashamba, wa baraka, wa vitu vyote vya baba yake. Maanake Kristo Yesu ametuzaa kwa Bwana, nasi tumefanyika watoto wa Mungu. Na pale ambapo unapozaliwa na Bwana, Biblia inasema kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu na kuwa mshindi. Na Biblia inasema ya kwamba Yesu Kristo ametuzaa si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa neno lake lisiloharibika. Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unahamishwa kutoka nguvu za giza na unaingizwa katika Uzima wa milele, maanake unapookoka unakuwa mlisi wa uzima wa milele. Uzima tayari unaingia ndani yako. Aniaminie mimi, mito ya maji ya uhai itatoka kwake. Nini maanake? Maanake unakuwa na uzima, chemichemi za uzima, uhai wa Mungu unakuwepo ndani yako. Haleluya, haleluya! Uzima wa milele unakuwepo ndani yako, uzima wa milele unakuwa ndani yako. Nini maana kabisa au ya kupita au ya kukombolewa kutoka mautini na kuingizwa uzimani? Ni kutolewa au kuokolewa katika mitego ya shetani. Mitego inawezekana ni magonjwa, inawezekana umepangiwa kufa, inawezekana shetani amekupiga mpaka unatamani kujiua, thamani yako hauioni tena. Sikia nikwambie ya kwamba kwa mpango wa Mungu katika maisha ya kila mmoja, umezaliwa hivyo ulivyo, hivyo ulivyo, kwa mpango wa Mungu kwenye maisha yako. Haijalishi jinsi ulivyozaliwa, haijalishi umezaliwa kwenye familia gani, ni maskini ama ni tajiri, lakini lazima utambue ya kwamba uko mpango wa Mungu kwenye maisha yako ambao Bwana amekusudia, ambapo ni jambo kubwa ambalo Bwana amelikusudia kwenye maisha yako, lakini kwa kutokujua ndio maana umekata tamaa. Haijalishi mazingira yanakataa, haijalishi watu wanakutenga, haijalishi wazazi ama ndugu wanakutenga, nataka nikwambie mpango wa Mungu bado haujafa kwenye maisha yako. Unapompokea Yesu Kristo, ule mpango wa Mungu anaufufua kwenye maisha yako, na ndipo utaanza kuona mambo yako yananyoka. Kwa nini? Ule mpango wa Mungu kwenye maisha yako umefufuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kupita au kuokolewa kutoka mautini, mtu anapookoka anaokolewa kutoka mautini na anaingizwa uzimani, maana anaokolewa kutoka mitego ya giza, mitego ya magonjwa, mateso yaliyokusudiwa, yale mabaya yaliyokusudiwa kwenye maisha yako. Unapompokea Kristo anayageuza na kuwa mema. Mabaya yote yaliyotamkwa yanageuzwa na kuwa mema. Mauti iliyotamkwa juu yako, wamesema utakufa, unapompokea Yesu anageuza na kuwa mema. Wamepanga upate ajali, wakapanga na siku, wakapanga na saa, wakapanga na tukio ya kwamba itatokea namna hii, lakini unapompokea Yesu anakuokoa, unakombolewa kutoka katika mauti iliyopangwa na nguvu za giza, iliyopangwa na watu wabaya, iliyopangwa na wachawi. Bwana anakuokoa, anakuingiza kwenye uzima milele. Ni upendo wa Bwana ya kwamba tusiangamie. Mtu anapomgeukia Bwana, mauti anapita kutoka mautini na anaingizwa uzimani. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Wakati unasimama, naona kama watu nataka kukimbia hapa. Simama mahali ulipo, sogea hapa, wala usiondoke. Sogea hapa. Yesu, nakupenda. Yesu, unanipenda. Yesu,
Unanipenda.
Fumba macho. Yesu, fumba macho, nyamaza kimya. Yesu, nyamaza kimya, nakwambia. Yesu, ninaruhusu kila nafsi isiyomjua Kristo ikiri kwa Bwana na Mwokozi.
Naamuru kwa jina la Yesu, kila nafsi, kila nafsi isiyokiri kwamba Kristo ni Bwana, sharima katapai rebosakate riantokotai rakakakakata rabababababa sakatapa uko upako wa kibabe hapa rakatapasete rimakatapasete rakatapasiata rabababababa. Ule moto wa Bwana unapita katika mioyo ya watu, kila nafsi isiyomjua Kristo, kila nafsi isiyomjua Kristo. Sakatatakataka rakatatakataka rakatatakataka. Imkiri Bwana yenye amri na sheria. Rakatapapa mandokotapasia rakatapasiata.
Ora baba baba shanda raba. Fumba macho, usijali biashara za watu wengine. Fumba macho, hebu Wewe ambaye hujaokoka, hujampokea Yesu kwa Bwana Mwokozi, hebu nyosha mikono. Kuna zawadi Bwana anataka kukupa. Nyosha mkono. Haujaokoka au umeokoka ukarudi nyuma, umeokoka ukaacha kwenda kanisani, umeokoka bado unaishi maisha ya dhambi. Nyosha mikono. Hapa ni neema ya Mungu. Hapa ni neema ya Mungu. Nyosha mikono. Nyosha mikono. Nyosha mkono ambaye unataka kuokoka, lakini aisha unataka kupatana na Bwana. Hebu nyosha mikono. Nyosha mikono. Barikiwa sana baba. Fumba macho unisaidie wewe ambaye hujaokoka. Unajua Yesu anakupenda sana. Nyosha mkono, njoo hapa tukuombee. Umpokee Yesu. Yesu anakupenda hivyo. Haujafa mpaka sasa hivi. Kuna wachawi walivyokuonea maisha yako. Wewe ambaye unatamani kumpokea Yesu kwa Bwana Mwokozi, songa hapa. Nyosha mkono, nyosha mkono, nyosha juu. Wewe ambaye unataka kuokoka ama umerudi nyuma, sogea mbele. Sogea mbele. Umeacha kwenda kanisani kwa sababu ulisemwa. Sogea mbele. Ama umerudi nyuma, maisha ya dhambi, dhambi imekutesa. Sogea mbele. Sogea mbele. Sogea mbele. Basi wapo wawili. Sasa mimi leo nitaombea wote. Naomba tu nisaidie wachungaji, nisije nikakosea, nikaombea mama mchungaji ama mchungaji. Wengine wote nitaombea. Kama wewe ni mchungaji au mama mchungaji, njoo hapa pembeni. Nataka niombee watu wote hapa. Lazima mtu hapa. Nasema lazima utaachiliwa hapa. Kama kuna mama mchungaji au mchungaji, naomba msogee huku ili tuombee hawa watu wote. Wachungaji naomba msogee huku mbele kabisa, wachungaji na mama mchungaji na wamama wachungaji tu basi. Ile kama ukikaa huko usije ukasema namna gani. Yesu asifiwe sana. Nyosha mikono nyinyi mlioko hapa. Leo Bwana atakufungua kwa namna ya ajabu. Leo Bwana atapita kama moto, na leo Bwana atakutoa mautini. Leo Bwana atakuokoa na mtego wa mwindaji. Sema, ee Yesu, nakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi, namkataa shetani na kazi zake zote, na kupokea Yesu ili uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na kupokea Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, kwenye vitabu vya mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Tangu sasa namkataa shetani na kazi zake zote. Yesu, fanyika Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Sasa Bwana anataka kufanya operation hapa. Hebu nisaidie wachungaji, naomba mnisaidie kunyosha mikono. Kwa mtu wachungaji, wachungaji, kwa mama wachungaji, wachungaji. Naomba hii kazi tusaidiana hapa. Watu hawa lazima wafunguliwe. Kwa wapi mpaka fumba macho, nyosha mikono yako. Fumba macho, nyosha mikono yako. Hapo kuna msako Bwana anapita. Baba, katika jina la Yesu, naruhusu malaika wa Bwana katika utendaji. Naruhusu malaika wa Bwana katika utendaji. Naruhusu malaika wa Bwana katika utendaji. Malaika wa vita, Mikael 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 wa vita, kwa jina la Yesu Kristo. Naruhusu nguvu za Mungu katika utendaji. Naruhusu upako na nguvu za Roho Mtakatifu katika utendaji katika jina.
La Yesu, ninazielekeza juu ya mkutano huo, ninazielekeza juu ya mkutano huo, kila hatima iliyofungwa, kila hatima iliyoibiwa, kila kesho iliyoibiwa, maisha mtu aliyoibiwa, ndoa iliyoibiwa, afya iliyoibiwa, kwa jina la Yesu, na kutoa mautini, na kutoa mautini, waliofichwa kwenye miti, waliofichwa kwenye mapori, waliofichwa kwenye mabonde, waliofichwa misituni, waliofichwa kwenye vilindi, kwa jina la Yesu Kristo, njoo kwa jina la Yesu, popote ulipofichwa, fumba, fumba macho, fumba macho,
Jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka pepo nguvu za giza. Toka
fumba macho.
Toka kwa jina la Yesu. Toka
Kwa jina la Yesu, amuru popote ulipofichwa, popote ulipoibiwa, popote ulipofungwa, popote walipoonea maisha yako, kwa mamlaka ya jina la Yesu, wachawi walionea maisha yako, waganga walionea maisha yako, nguvu za giza zilionea maisha yako, kwa mamlaka ya jina la Yesu, na kutoa kwenye magereza, na kutoa kwenye vifungo. Nafsi iliyoibiwa naita nafsi iliyoibiwa, narudisha hatima iliyoibiwa. Njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu. Popote ulipofichwa, popote ulikofungwa, popote ulipoonewa, kwa jina la Yesu Kristo, malaika wa Bwana kwa nguvu, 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 katika jina la Yesu Kristo. Riakatapasepekata riakoshakatapasha intokataparanta rawashakatapa na kufuatilia huko katika jina la Yesu. Fumba macho yako sasa. Baba, nipe mikono, mikono yangu hiyo mikono yako, mikono yako hiyo mikono yako. Yesu, nipe macho, macho yangu yawe macho yako, katika jina la Yesu Kristo. Yesu, nipe maneno, kinywa chako na maneno yako yawe maneno yako. Weka mikono juu ya watu hawa, ikiwa kuna pepo, pepo ondoke. Ikiwa kuna vifungo, vifungo viondoke. Ikiwa kuna uchawi, uchawi ondoke. Usiondoke hapa katika jina la Yesu Kristo. Wachungaji, karibuni tuombea watu. Rakatapasete iliyokamata, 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 iliyokamata hatua zako, kesho yako kwa jina la Yesu nakomboa na kutoa kwenye mateso. Mateso yote, iwe ni magonjwa, iwe ni mauti, yanakuachia kwa jina kuu la Yesu Kristo. Moto wa Bwana na kutoa kwenye mateso kwa jina la Yesu. Ninatamka moto wa Bwana, nguvu za giza zitakaa, nguvu za giza zitakaa, iwe ni magonjwa yatakaa, iwe ni mauti haitakaa, iwe ni pepo zitakaa. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Hatua zako, mikono yako inafunguliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu na kutoa toka shetani uliyekamata maisha yake, nguvu za Bwana kwa namna ya ajabu katika jina la Yesu, magonjwa na mauti. Wachungaji na tuwekee mkono wa tawa, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, nguvu za Bwana na kutoa kwenye vifungo, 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 pasuka uchawi, pasuka nguvu za giza, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za Bwana leo irushe magonjwa yasiyo sehemu yako, mauti isiyo sehemu yako, nguvu zisiwe sehemu yako kwa saa kama hii. Toka shetani, ondoka haraka, ondoka haraka usikae, ondoka haraka usikae, ondoka haraka usikae. Kwa nguvu za Bwana ondoka, kwa nguvu za Bwana ondoka, kwa nguvu za Bwana ondoka, ondoka, ng'oka, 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 ng'oka. Panga ondoke, panga ondoke. Umetuma na Bwana, huyu mama atafungwa tena, huyu mama atapona tena, magonjwa sio sehemu yake, sio sehemu yake.
Toka. Toka.
Magonjwa sio sehemu yako, inakufungua kutoka katika nguvu za giza. Aruhusu moto, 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 moto kwenye kifua, moto kwenye tumbo, moto kwenye mikono, moto kwenye nafsi, moto. Haya, ondoka, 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 ondoka. Haya, ondoka, ondoka. Endelea kuomba uliyeko huko nyuma, endelea kujiombea, usio usiondoke. Katika jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Na kutoa, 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 na kutoa. Jina la Yesu. Nguvu za Bwana ziguse maisha yako. Unateswa, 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 unateswa katika jina la Yesu Kristo. Na kutoa kwenye mateso. Baba, namfungua mama huyo katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka nguvu za Bwana, wanaonea watoto wako, wanaonea uzao wa tumbo lako, pigwa na kuonyesha nguvu kwa mtoto huyu katika jina la Yesu Kristo. Haya, mwisho, mwisho wewe pepo, mwisho kifungo, mwisho mateso. Haya, toka, toka, achia uzao wa tumbo lake, toka uliyepanga mauti na kuhukumu kwa jina la Yesu, na kuhukumu shetani, na kuhukumu kwa jina la Yesu. Tuongee, kaa hapo hapo, usituchanganye. Kaa kwenye huo mstari ambao ulikuwa, rudi hapo katika jina la Yesu Kristo. Toka kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Power na kutoa kwenye mateso katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Natamka moto wa Roho Bwana na kutoa power. Shetani achia maisha yake. Nguvu za Bwana ziguse, ziguse, ziguse maeneo yote ya maisha yako katika jina la Kristo. Ramakatapaseke, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kila vazi walilokuvisha katika ulimwengu wa roho, toka na kuvua hilo vazi, pepo ondoka kwa jina la Yesu. Roho ya kupingwa, roho ya kukataliwa, roho ya kuzuiliwa, waliochelewesha hatua zako, haya, toka, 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 toka. Atakubaliwa, atapata kibali, atafanikiwa, hatakufa kwa jina la Yesu, ataendelea kwa jina la Yesu, atakuwa mwenye kukimbiliwa na kutegemea katika jina la Yesu Kristo na kutoa mautini. Aibu si kwako tena katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za Bwana zikuguse na kukufungua katika jina la Yesu na kutoa kwenye mateso.
Chomoka.
Pepo ondoka, pepo ondoka, pepo ondoka, pepo ondoka, ondoka, ondoka na mtoa mautini na kuhamisha kutoka na kuingiza kwenye jina la Yesu Kristo, kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu, toka kwa jina la Yesu.
Elima. Chomoka. Rapa. Moria. Rapakaya. Chomoka, chomoka. Chomoka.
Katika jina la Yesu, mama huyu ni mali yako, sio makazi ya mapepo wala magonjwa, katika jina kuu la Yesu Kristo.
Uzima.
Rakakatakata.
Vita, vita.
Haya, kutoa mautini, na kutoa, na kutoa, na kutoa, na kutoa, na kutoa magonjwa sio sehemu yako, mauti, mateso.
Kwenye magereza.
Anaondoka uliyeiba, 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 uliyeiba na kuficha.
Vita. Chomoka.
Haya, achia maisha yake, toka kwa jina la Yesu. Toa mkono wako shetani, toa mkono wako shetani, toa mkono wako shetani. Haya, toa mama huyu ni mali ya Yesu Kristo katika jina la Yesu, na kutoa kwa jina la Yesu. Baba, mamlaka uliyonipa ninatamka ukombozi juu ya mama huyu katika jina la Yesu, wala hatafungwa tena, wala hatafungwa tena kwa jina la Yesu. Bwana kutokea, nguvu za Bwana zikuguse na kukukamata kwa jina la Yesu.
Uzima.
Uchawi na uganga, mapepo na majini na hukumu, hukumu hii kwa mara ya kwanza na mwisho, toka, toka kwenye tumbo, toka kwenye tumbo, toka kwenye huu mwili, toka na mtoa mautini, na mhamisha mautini, na mhamisha.
Selima moja. Uzima. Uzima.
Ardhi kukatae wewe pepo, ardhi kukatae, ardhi kukatae, Haya, toka kwa jina la Yesu. Anapogeuza, shika vizuri, mlinde huyo katika jina la Yesu Kristo na kutenga na mauti. Mauti sio sehemu yako. Power of the Holy Spirit, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Kuanzia utosa hadi wayo, inakamata viungo, inakamata moyo, inakamata nyama, inakamata mishipa. Pokea nguvu na uponyaji katika jina la Yesu. Power, nguvu, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Rakatapasete, rakataparatokota, rikatapasiata, riantokotapasia, rakataparatokota, riakosakatapa, riantokotapasete. Kila pepo liweka ndani, ugonjwa na mauti, toka, toka kwa jina la Yesu, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka, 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 walioibiwa, waliopigwa na adui, kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Bwana akufungue katika jina la Yesu. Ninaamuru nguvu za Bwana ziguse maisha yako sasa. Shetani uliyetesa tumbo lake, ng'oka, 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 pepo mchafu, ng'oka, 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 wewe pepo takataka, wewe ondoka, takataka, ondoka, ondoka kwenye maisha yake, toka, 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 achia moja, mbili, ondoka, kimbia haraka, tatu na mwisho, out. Pepo mtoke mama huyu, pepo mtoke mama huyu, pepo mtoke, toke, toke Yesu Kristo, rakata pasete. Bwana nakufungua. Bwana amekuona sasa katika jina la Yesu. Bwana amekuona sasa katika jina la Yesu. Hey, shetani na kuhukumu haukai humu. Ondoka haraka, toka, mwachie, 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 ondoka, mwachie, achia hatima yake, achia kesho yake, achia afya yake, achia, achia tumbo lake, achia, achia, achia lango la ndoto. Haya, ondoka, ondoka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Rakatakatakataka. Bwana nakufungua, Bwana nakufungua katika jina la Yesu. Mguso wa Bwana na nguvu za Bwana kutoa kwenye mateso haya ya muda mrefu. Toka, toka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka, toka kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu, nguvu za Bwana zikuguse na kukutoa katika mateso na kutoa kwenye aibu katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba. Tata sote nafungua mama huyu, huyu dada unafunguliwa, unafunguliwa kwa jina la Yesu. Bwana anakutembelea na nguvu za Bwana zinakugusa kwa namna isiyo ya kawaida katika jina la Yesu Kristo. Wote waliozuru maisha yako, pigwa, pigwa, pigwa! Unavuka kutoka mautini, unaingizwa uzimani na yamuru nguvu sasa. Shetani, toka kwa jina la Yesu. Nang'oa mateso, magonjwa, mauti, mabaya yaliyopangwa, kila utumwa wa shetani. Haya, toka kwa jina la Yesu. Na kutoa, na kutoa, na kutoa. Moja, mbili, popote ulikokamata, unatoka mautini, unaingizwa uzimani katika jina la Yesu. Wewe na mtoto wako nafunguliwa tangu sasa. Toa huyo mtoto. Harabashakarababa, uzao wako unaponywa, ndoa yako inaponywa, maisha yako yanaponywa, pepo na machia. Aya, ondoka, toka, panda, ondoka, pigwa, ondoka, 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 ondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Popote ulipoibiwa, ulipofichwa na kufuatilia mpaka hapo, na kufuatilia kwa nguvu Mtakatifu.